And other partners to end gender violence.
Na jamii zimeraiwa kuwapa watoto wanaorandaranda mitaani nafasi ya pili ya kutangamana na kupata upendo wa familia tena. Akizungumza wakati wa uzinduzi wa Dada Rescue Center, kituo kinachopokea na kuwarekebisha tabia watoto wa kurandaranda mitaani, Askofu Philip Anyolo ambaye ni askofu mkuu wa Dayosisi ya Nairobi amesema ni vyema kanisa, serikali pamoja na mashirika yasiyo ya serikali kushirikiana ili kuhakikisha kwamba idadi ya watoto wanaorandaranda mtaani inapungua maradufu. Mwanahabari wetu Catherine Imuraget alihudhuria ufunguzi wa kituo hicho na kuandaa taarifa hii.
Uzinduzi wa Dada Rescue Center ulianza kwa ibada ikiongozwa na Askofu Philip Anyolo.
Usitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako, na upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako.
Kituo hiki kikiwa na watoto wasichana 70 ambao waliokolewa mitaani. Askofu Anyolo akichukua fursa hiyo kuwarai familia kuzingatia upendo miongoni mwao na kuiomba serikali pia kupunguza ada ya ushuru unaotoza vituo vya watoto.
Given that it is about 3.6 million young people who are vulnerable, maybe either without parents or undergoing such like situations of child abuse, it is a matter of concern. And we want to ask that as we do it, it may not just be our role of doing everything like that, but we want to ask the incorporation of the government, especially in terms of looking at the taxes. Taxes, we know it is very expensive to take care of them.
Askofu Anyolo pia amelirai kanisa kuangazia mtoto kijana pia ili kuleta usawa kwenye jamii.
And we want to cater for both sexes so that they grow knowing God and knowing one another in the best way possible, and in a way that the society accepts and appreciates what they are doing.
Watoto hawa ni wakati ya miaka 5 hadi 16 na huokolewa kaunti mbalimbali. Kabla ya kituo hiki kuhamishwa hapa, watoto hawa wamekuwa wakiishi mtaa wa Ngara, Nairobi, ambapo kituo hiki kilikuwa kimejengwa. Watoto hawa hata hivyo wanaokolewa na kupokelewa hapa kwa muda tu, kisha baadaye wanaunganishwa tena na familia zao.
We only hold them here for a short period. Then after that, we are able now to try and find their route, their families. The truth of the matter is every child has a parent. Every child probably can rightly say has a home. And therefore we try to find out where they have their homes. And that's how the caregivers that earlier on you saw are able to journey with them. When we identify those families, they work with them, they take them there, but we also support them.
Ann Chege ni afisa wa shirika la The Tree of Life Kenya ambalo lengo lao ni kuona mtoto anapata tena upendo wa wazazi.
Parents or families should be supported to continue taking care of their own. And by that, we are going to support the whole family, not only the one child, maybe one girl, one boy, whom we might say we are rescuing from the family and leaving all the other family members still vulnerable.
Jamii, makanisa, serikali na mashirika yasiyo ya serikali yametakiwa kuweka masuala ya watoto kipaumbele, na ikumbukwe kuwa pia serikali ina mpango wa kuondoa vituo vya watoto nchini ifikapo mwaka wa 2030. Catherine Imuraget, KTN News.